Amina. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wasikilizaji, rafiki zangu ambao tumepotezana kwa kitambo kidogo. Kipindi chetu kizuri sana cha neno la Bwana litaendelea. Leo ni siku muhimu ya kuendelea na mafundisho yetu, na kama kuna kipindi cha muhimu sana ni hiki cha neno la Mungu. Nawakaribisha sana. Kwanza nawasalimu nyote katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu ni mwema. Kwa muda ambao hatukuonana, tulikuwa na sababu nyingi ambayo ilitunyima nafasi. Lakini leo tuna wakati muhimu sana na wa maalum wa kuendelea na kipindi chetu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo na ukarimu unaotupatia kila kunapoitwa leo. Tuko mahali hapa Bwana, tupokee kutoka kwako lile litupasalo kuwa nalo kama neno la uzima. Bariki kipindi hiki kiendapo hewani. Bariki msimamizi wa kipindi, bariki na mimi mnenaji. Roho Mtakatifu kaa katikati yetu, ututumie kama vyombo ili ulimwengu upate uzima wa milele, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Tunashukuru Mungu sana tunapata nafasi kama hii. Karibu sana. Katika mfululizo wa mafundisho yetu tulikuwa tunafundisha pale kanisani somo linaloitwa nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Wakati tunafundisha juu ya nguvu ya sadaka, mwishoni hapa tulikuja kuangalia, tuliangalia jinsi gani sadaka ilivyo mtetezi na wakili mkuu kwa mahitaji yako ya kila siku. Mwisho kabisa tulijifunza sadaka kuu tatu za Ibrahimu. Na baadaye wakati tunahitimisha tulijifunza juu ya utii wa yale ambayo unajifunza. Na pengine wengi walikuwa wanaishia hapo kwenye kutokutii. Na ndio maana hata kama waliambiwa kitu na kama hawakupelekwa kwenye utii, ni sawa na mtu ambaye ana mbegu lakini hapandi shambani. Kwa hiyo ile mbegu haina maana kwake, hata kama ingekuwa na ubora wa kiasi gani, kama haipandwi basi haina maana kabisa ya kuitwa mbegu. Mimi ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatupatia sisi watumishi wake neema hii ya kusimama kufundisha neno la Mungu, na tunafurahi kwa ajili ya rafiki zetu wachache ambao ni wasikivu sana wa kipindi chetu cha neno la Bwana litaendelea. Wale ambao ni wasikivu, wenye masikio na wanafuatilia kipindi chetu, nawapenda sana, nawashukuru sana. Mmenifanya niwe na nguvu ya kuendelea kufundisha neno la Mungu, lakini pia mnanifanya na mimi nipate nafasi kabisa ya kuwaombea ninyi. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Asanteni mno. Somo letu la leo ni kuhusu, tutakuwa na somo linaloitwa sadaka kuu tatu za mwamini. Za mwamini. Wakati Ibrahimu ametoa sadaka tatu kubwa na zile nyingine, lakini tunakuja, je, na sisi tunashiriki namna gani maisha ya Ibrahimu? Sisi tunashiriki maisha ya Ibrahimu kwenye sadaka hizi tatu. Tunapokuwa tunaangalia maisha ya Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, ile kitabu cha sura ya 12 kwenye zile sadaka kuu tatu mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4, Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na yeye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4 maandiko yanasema basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen. Nimerudi hapa nikagusa hapa kwa sababu ya sadaka hizi tatu, ilivyokuwa kwa Ibrahim na ilivyo kwetu. Lakini katika vitu vya msingi sana, mwito ni kitu kinachojitegemea. Mungu anamuita Ibrahim. Kitu cha msingi sana ni mstari wa 4. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 4, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kuitikia mwito ni kitu kigumu, kwa sababu huu mwito ni mgumu. Huu mwito ni mgumu. Ni mwito wa kuondoka kutoka taifa lako na kwenda kwenye taifa lingine. Sio safari ya kuhama kijiji kimoja kwenda kingine. Ni kutoka nchi moja kwenda nyingine. Lakini pia tuliangalia jinsi alivyokuwa tajiri wa mifugo na ilivyokuwa ngumu kwa watu wa mifugo. Watu wa mifugo ni jamii ya watu wanaohama, lakini hawahami ovyo.
Wanapohama watu wa mifugo, cha kwanza wanaangalia wanaenda wapi, na lazima watembelee, wafanye survey kwenye eneo wanaloenda. Lazima wafanye survey, aangalie hilo eneo wanaloenda kama ni nzuri kwa malisho na kama ni nzuri kwa maji. Maji ni muhimu sana kwa mfugaji, lakini pia kuna wanyama wakali, kuna wadudu wanaoshambulia, wanaoacha magonjwa kama mbungo, na walikuwepo siku zote. Na kwa hiyo kule kuhama kwa Ibrahim ni utii. Hilo ndilo jambo ambalo ni ngumu kuitikia ule mwito. Maandiko yanasema akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Hili ni la kuzingatia, na hili tunalionya kanisa la leo waelewe, na kila mmoja wetu ajue hili. Katika vitu vigumu sana ambavyo Ibrahim alilipa gharama ni kuitikia mwito na kuwa tayari kwa changamoto safari, na kuwa tayari kwa lolote litakalotokea njiani. Kuitikia mwito, aliweka neno kutii, kutii, kutii. Maana kama hakutii asingeenda. Ndio maana kwenye mstari wa 4 anasema alienda kama Bwana alivyomwamuru. Hili ni muhimu. Leo tunapokuja kwenye kanisa tunasema juu ya sadaka kuu tatu ya mwamini. Mwamini anafanya nini? Mwamini anafanyaje kwenye hizi sadaka? Katika kitabu cha Warumi 12, Warumi mlango ule wa 12 na mstari wa kwanza, Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Amen. Sehemu ya kwanza anasema, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Sasa anasema itoeni miili yenu kuwa sadaka. Ninyi nyote mnajua sadaka ni kitu ambacho ukitoa hutegemei kwamba baada ya muda fulani nitaifuata. Ukitoa, umetoa, unaipa kisogo, unakutana na baraka. Na hilo ndilo alilofanya Ibrahim, kwamba anaitikia mwito, anajitoa bila kujali athari ya kuitikia ule mwito. Akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Katika hili anasema itoeni miili yenu iwe sadaka, iwe sadaka. Mungu anapendezwa na sadaka ya namna hii, kwamba watu hawa sasa ni vyombo vya neema kwenye mkono wake, wamejitoa bila kujali changamoto, bila kujali athari, bila kujali mapungufu, bila kujali yale watakayokutana nayo katika kujitoa. Na shetani atatupinga, hawezi kutuacha wakati tumejitoa sadaka, mapingamizi yapo, lakini anasema ujitoe. Anasema mstari huu, anasema hiyo ndio dhabihu iliyo hai. Tena anasema miili yenu iliyo hai kwa takatifu ya kumpendeza Mungu ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe desturi ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hiki ni kiwango cha juu cha kujitoa, na kiwango hiki uzuri wake, wale wote ambao wamejitoa katika kuitikia mwito wao, watumishi wa Mungu waliojitoa kama neno hili linavyowataka, wanampatia Mungu nafasi bora sana, bora sana. Mungu anamtumia mtu aliyejitoa. Mungu hamtumii mtu anayejitetea, mtu ambaye anahesabu gharama nyingi, anahesabu hasara, anahesabu mambo mengi ya maisha yake. Zamani katika Biblia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Anania na Safira. Hawa walipokuwa katika kipindi kile cha mitume wanatoa sadaka, na wao waliitikia kwenda kutoa sadaka. Wakaondoka waende wauze sehemu ya shamba. Lakini walipouza sehemu ya shamba, na ni watu ambao wana tatizo la kutojitoa wenyewe. Kwa hiyo walishawishika na emotion, msisimko wa kile walichokiona. Walipokwisha kuuza kile kiwanja, wakaingia kwenye majaribu. Na Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Hao watu tayari mioyo yao ilikuwa bado imekamatwa na dunia, hawajajitoa kama inavyowapasa, na walikuwa wameshikiliwa na tabia na desturi za dunia, na mioyo yao haikuwa tayari. Walipata msisimko walipofika kwenye kuuza, wakauza. Na walipomaliza kuuza kile kiwanja chao, walete sadaka kwa mitume kama ilivyo ahadi yao. Wameshikwa na roho ya miili.
Hali hii ya dunia imewakamata, wakaona kwamba wakaanza kuhesabu gharama. Mimi sijui sana msemaji kati ya Anania na Safira ni nani, lakini bila shaka mwanaume ndio atakuwa ni kichwa na msemaji na kusema hapana, jambo hili tuliangalie sana, jambo hili lina uzito wake, tutakapofika hatima yetu itakuwaje? Kuna vitu vingi sana unaweza kuona hapo. Katika vitu vingi hivi ambavyo unaweza kuona hapo, watu hao wakapoteza kabisa ule moyo wa utii kwa sababu ya kuhesabu labda maisha yao, hali yao ya baadaye. Lakini shetani aliwaingia bila ya shaka, kwa sababu na wao hawakuwa wajitoa kwenye mikono ya Mungu. Shetani akapata nafasi akawanasa, wakaiba sehemu ya ile sadaka, wakaangamia. Maana walipoletwa kwa mitume, Roho Mtakatifu aliwangamua kupitia Mtume Petro, na hao watu walipata kifo. Kwa sababu hiyo, nataka niseme ya kwamba kama mtu amejitoa, asiwe na sababu nyingine yoyote ya kujihesabia haki fulani ndani ya sadaka. Maisha yako yawe sadaka. Usihesabu hasara katika utumishi, usihesabu changamoto, usihesabu ugumu wa yale yatakayokupata. Yeye Bwana anapotuita ametutangulia mbele, kama alivyomtangulia Ibrahim kila alipoenda. Ibrahim hakukosa changamoto, hata alipoitwa alikutana na changamoto. Lakini kitu cha maana sana kwa Ibrahim sio kuzihesabu zile changamoto, ni kuhesabu safari, kukamilisha safari. Hii ni kitu ya maana kwa wale ambao Mungu amewaita, waitikie mwito katika kukamilisha safari. Hiyo ndio kitu ya maana. Kama mtu ajipangi katika kukamilisha safari, anafika mahali anapoona changamoto anaanza kuhesabu changamoto. Sisi hatukupaswa kuhesabu changamoto. Kazi yetu ni kuhesabu namna ya kukamilisha safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninasema leo kwa uchache, nikipata nafasi siku nyingine tena nipate muda mwingine mzuri wa kuongea juu ya hizi sadaka tatu za muumini. Sadaka ya pili ni ile tohara. Katika tohara kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17, ule mlango wa 17, ule mlango wa 17 nasema na mstari wa kwanza. Hii ni ndefu kidogo, tutakwenda nayo 10 mpaka 11. Tutaenda sana 10 mpaka 11. Nasema hii ndio agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magofi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa wa fedha, na mgeni asiyekuwa mgeni na mgeni asiyekuwa wa uzao wako. Amen. Bwana asifiwe. Mwanzo wote wa kutembea Ibrahim na Mungu katika Kanaani, licha ya kwamba kila mahali Ibrahimu ameweka sadaka ambayo imebeba sana maana ya ushirika wake na agano, lakini kuna kitu kinachoitwa kufunga agano au kufanya agano. Ibrahimu aliingia agano na Mungu katika tohara. Tohara hili lilikuwa la lazima kwa sababu mwenye kuitaka ni Mungu. Mungu ndo aliyeitaka Ibrahimu atahiriwe katika umri mkubwa. Moja ya vitu ambavyo ni vigumu ni pamoja na ile hali ya kujikana nafsi yako. Yesu akasema mtu akitaka kunifuata ajikane. Ajikane. Sehemu hii ni sehemu muhimu ya wazo la ndani. Binadamu aishi kama mtu aliyetakaswa nyakati zote za maisha yake. Ametakaswa, na katika ule utakatifu nafasi ya Mungu ni kubwa. Mungu ataweka kila namna ya karama ndani ya mtu huyu aliyetakaswa. Atamtumia kwa huduma zake, kwa huduma zote tano. Ile huduma tano hazikai hivi hivi. Roho Mtakatifu anamjaza mtu na anampa huduma tano, na anatumia zile huduma tano ili kanisa liwe na nguvu ya kusimama katika uso wa nchi. Ndugu zangu wapendwa na rafiki zangu, mimi nataka niwaambie ukweli unaoishi. Moja ya vitu ambavyo Mungu anapenda na Mungu anatamani sana ni yale maisha matakatifu yaliyoamriwa na neno la Mungu, ambayo ni mfano wa tohara. Kutakaswa, takaswa, kutahiriwa, kuondolewa uchafu, kuwekwa katika utayari. Na Mungu hufanya agano na mtu wa namna hii. Ni namna gani jinsi Mungu alivyofanya agano na Ibrahim? Kwa sababu aliitikia katika umri mkubwa. Moja ya vitu, na unajua tohara Tohara ili ujitakase lazima uachane na kushikilia vitu ambavyo vilikuwa kwenye maisha yako ya zamani. Kuna vitu vinashikilia maisha yetu. Kuna vitu vinashikilia maisha yetu. Mali inashikilia maisha yetu. Hata wakati mwingine unasema kuliko mali yangu taache wokovu. Kuna vitu viko kwenye maisha ya watu ambavyo havituachi tuwe huru kabisa mbali na dhambi, vinaturudisha kwenye dhambi. Mali inaturudisha. Mambo ya wanawake yanaurudisha watu. Watumishi wengi wameangukia kwenye fedha, hawajatahiriwa katika jambo hili. Wengine hawajatahiriwa kwa mambo ya wanawake na mengine mengi tu. Watumishi wengi ni rahisi kutumia hata mikono kupiga, kutumia hata lugha isiyo na staha. Kuna watumishi wengi ni mapagani tu, ingawa wanasimama katika madhabahu, ingawa wanaonekana kama watu wenye nguvu fulani, ingawa wanaonekana kama watumishi wa Mungu kwa sababu ya namna ya kidunia, lakini kwa namna ya rohoni wamekosa nafasi ya tohara. Nafasi hii ni ya muhimu, na Mungu angependa akutumie wewe. Na Ibrahim alijua hili kwamba Mungu ametaka kufanya agano na mimi, na hakuna agano bila tohara kufanyika, na hupati nafasi ya kutosha Mungu kukuinua viwango au kukubatiza kwa karama fulani mpaka ufikie tohara hii ya ndani. Fikra zako zitakaswe, zigeuzwe, zimwelekee Mungu na zimtii Mungu, ili kumpa Mungu nafasi ya kutumia wewe kwa chombo kiteule. Wengi wanang'ang'ania, na unapong'ang'ania baadhi ya vitu ambavyo kama hutavitubia na kujutia kabisa na kuvichukia na kuvipa kisogo, Mungu hawezi kufanya agano na wewe, hawezi kukupa karama za rohoni. Ibrahimu aliitikia na Bwana akafanya agano na yeye. Ndipo alipozaliwa Isaka. Karama huzaliwa baada tu ya tohara. Mungu huweka karama baada tu ya tohara ya mwilini. Ibrahimu alimzaa Isaka, taifa likazaliwa. Huduma kubwa huzaliwa pale ambapo mtumishi wa Mungu ametahiriwa fikra zake kumtii Kristo, ameingia katika tohara ya rohoni. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi cha Kolosai ule mlango wa Kolosai mlango wa pili, anasema hivi. Sema Kolosai mlango wa pili mstari wa 11 anasema katika yeye, labda nianze na 10. Ninyi nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mmezikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mmefufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyefufua katika wafu. Na ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki na hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwemo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzifua enzi na mamlaka na kufanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akashangilia katika msalaba huo. Amen. Ni vitu vya msingi sana, na kama ukafika kwenye kiwango hiki kizuri sana. Watumishi wa Mungu, ninaangalia namna ambavyo nimefanya huduma. Mimi nimekutana na watu wengi sana ambao mimi nakutana nao wananiuliza maswali kadhaa kuhusu maisha yangu. Mwingine akaniuliza, mbona wewe ni mtu mnyenyekevu na una cheo na una heshima? Tohara hutubadili kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine. Kule kupata nafasi ni nini hasa? Nafasi ni katikati ya watu. Kama hamna watu, hamna nafasi. Wewe unajihesabuje wewe ni bora kuliko mwingine? Kwa kutokutahiriwa katika fikra zako katika Kristo Yesu, kuna kupatia nafasi ya kuendelea kutafuta zile nafasi, kuzitambua. Anayepaswa kutambua hizo nafasi ni Kristo kwa kutupatia yeye. Lakini vitu vyote ambavyo vinaonekana katika ulimwengu huu kama nafasi na cheo hufikiriwa sana na heshima hutafutwa sana na kupewa majina makubwa hutafutwa sana na wale ambao bado wanaishi katika tohara ya mwilini, sio ya rohoni, sio ya vichwani. Kama Kristo ametufia na ametukomboa, nasi tumepata tohara ya ndani, nasi ni vyombo vya neema, na Mungu atapata nafasi ya kuweka karama na vipawa vyote, na utatumika kwa miaka na kazi kubwa.
Huduma niliyokuwa naifanya kwa miaka na yale makanisa mengi na matawi mengi na viongozi wengine ni maaskofu, nikiangalia kwa miaka ambayo nimetumika, ninasikia fahari ya Kristo. Mimi namuona Kristo katika utukufu wake kila mahali nikifika. Na kwangu mimi ninachojifunza ni kuendelea kwa mnyenyekevu sana, hasa pale ambapo ninaona wale watoto wangu wamedumu katika imani, wameitunza ile imani. Ninapoona makundi ya wachungaji, ninapokutana nao, ninapoona wanachunga makanisa, ninapoona wanasimamia huduma, ninapofika huko kuabudu, ninapoona watu wanaabudu, roho za watu zinamiminwa kwenda mbinguni, ninaona tohara ya kweli, tohara ya kweli. Na nawasihi sana watambue hili watumishi wa Mungu. Paulo anasema katika kitabu cha Filipi ule mlango wa 3 mstari wa 3 anasema 3:3 anasema hivi. Anasema maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Walakini mimi nisingeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Akasema nalitahiriwa siku ya 8, mtu wa taifa la Kiyahudi, kabla nilitahiriwa siku ya 8, mtu wa kabila la taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Ibrania, kwa habari ya kuishika Torati, Farisayo. Kwa juhudi naliliudhi kanisa. Kwa hiyo utaangalia Paulo anaeleza ule mlolongo wa mwili ambao haufai kitu katika hitaji la kanisa. Anakuja anatoa picha ya kanisa alionayo leo Paulo, sio kama mshika Torati, lakini sasa kama mtu aliyejua neema. Kristo amepata nafasi muhimu kwetu kwa kuwa sisi tu tohara tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na sisi tunaona fahari juu ya Kristo, lakini hatuutumaini mwili. Wote wanaotafuta sifa waliokosa tohara, wanaotafuta heshima ya mwili, wanaotafuta majina makubwa, wanaotafuta kutambuliwa, hawa wametunza tabia ya mwili na hawawezi kulifikisha kanisa mbinguni. Maana kanisa watalijenga katika tabia hii ambayo sio ya wana wa ufalme. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda nataka nijaribu jambo la tatu. Hili nami nitafanya kusummarize siku nyingine. Ni dhabihu ya nguvu, dhabihu ya nguvu. Katika Mwanzo ule mlango wa 22, Mwanzo ule mlango wa 22 na mstari wa kwanza ukisoma mpaka ule wa 19 unakutana na ile sadaka ya mtoto Isaka. Mungu anamwambia Ibrahimu kamtoe Isaka. Na Ibrahimu anakubali, anamchukua, anachanja safari ya siku 3, anatembea na mtoto kwenda kumtoa sadaka. Ni jambo gumu sana. Nilipokuwa nikifundisha nilisema katika jambo hili pengine Sara hajui wala Isaka hajui. Na hii ni sadaka ya namna gani? Wakati Ishmaeli amefukuzwa, sasa Isaka ndio aliyebaki. Hebu chukua picha, ni wachungaji wangapi ambao si waaminifu katika kutoa? Wachungaji, acha washirika, wachungaji wangapi? Anagombana na dini yake, hata zaka apeleke. Anagombana na viongozi wake, ni mwizi. Washirika pia wanakosa kumwamini hata mchungaji wao, wanajua sio mtu mwaminifu. Wengine hawataki ushirika kwa sababu ya tabia za fedha tu. Kama matoleo yanawatesa watu ya vitu tu vya dunia hii. Huyu anaambiwa apeleke mtoto, ni kama Mungu anawatesa kwa tafsiri ya kibinadamu. Kama juzi aliwaambia mfukuze Ishmaeli. Ishmaeli ameondoka na mama yake. Sasa umebaki na huyu mmoja aliyepatikana. Na huyu mmoja tena unaambiwa kamchinje. Sasa unaona ni majaribu, ni sadaka, ni nini hii? Lakini Mungu hupima mioyo yetu katika vitu hivi. Na Ibrahim alishinda katika vipimo vyote vya Mungu. Alishinda kwenye kipimo chote cha kutoka Uru kwenda Kanaani. Akashinda kwenye kipimo cha tohara. Akashinda kwenye kipimo hiki. Ibrahimu ametoa sadaka nyingine za kawaida hatuzihesabu, na ndio zilizomiliki nchi ya Misri, nchi ya Kanaani. Na hata baadaye walikwenda miaka 300 na miaka 430, lakini wakarudi kwenye nchi yao. Unauliza nchi yao nchi ya namna gani? Wanapataje? Nchi ile ilimwagwa damu nyingi ya sadaka, na Mungu huheshimu sadaka. Hawa watu walirudi wakaipata ile nchi baada ya miaka 430. Nani aliwapeleka? Nani aliijua zamani? Na wanagawanyaje? Lakini walikamata na waliwafukuza wale watu na waligawanya ile nchi na wakaweka mipaka ya kila kabila. Bwana ni mwenye haki kwa ajili ya wateule wake. Mungu hashughuliki na kila binadamu. Mungu anawapa wanadamu maji, yaani mvua na chakula. Lakini kwa habari ya ushirika ni hiari yao waamue. Wakifanya maamuzi mazuri, Mungu atawahesabu kwa wana wa ufalme, na Mungu atawaleta katika furaha ya uzima wa milele. Na hao watu watakuwa watoto wa Mungu maisha yao yote.
Wakati mwingine Waisraeli walimuudhi Mungu kwa kutoa sadaka zilizokufa. Katika kitabu cha Malaki ule mlango wa Malaki ule mlango wa Malaki ule mlango wa Malaki mlango wa kwanza mstari wa 8, mstari wa 8 anasema tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi naye? Atakubali nafsi yako, asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu. Je, atawakubali nafsi zenu, asema Bwana wa majeshi. Huwezi kupeleka vitu vilivyokufa, watu wanapeleka watoto. Huyo aliyepeleka mtoto atatushitaki kwa kutokuwa waaminifu. Huyo aliyepeleka uhai wa mwanaye, aliyeamua kwenda kumchinja mpaka mara ya mwisho mtoto anamuuliza baba, hii ni moto wa sadaka, hii ni kuni ya sadaka, kondoo wa sadaka yuko wapi? Ibrahimu anamwambia mtoto, Bwana atajipatia. Alipomfunga juu ya mlima wa Moria anataka kumtoa, ndipo Mungu alipomwita Ibrahimu kwa kinywa cha malaika akasema, nimeapa na nafsi yangu kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Nimejua ya kwamba unanipenda, hukunizuilia mwanao wa pekee. Anamwambia sasa usimchinje mtoto, angalia nyuma. Anaangalia, anaona kondoo amenasa, anamtoa yule kondoo sadaka. Wakati tunataka kuhitimisha, nataka niwaonyeshe kweli wa vile tunavyovitoa. Kama sisi tutaona sadaka ni mabaki, sio kitu cha thamani, cha maana, kilichobeba thamani na heshima ya moyo wako kwa Mungu, maana sadaka hushuhudia mioyo yetu. Tunaona katika kitabu cha Luka, tutamaliza kusoma kitabu cha Luka kwa leo, ule mlango wa 12:33, 12 Luka 33. Anasema, viuseni mlivyo navyo, toeni sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo utakapokuwapo na mioyo yenu. Kama tuna hakika ya kwenda mbinguni, tunazuia ya nini mali? Tunazuia nini mali? Hivi vipawa sisi tunazuia kwa ajili ya nini kama sisi tuna hakika ya kwenda mbinguni? Katika moja ya mambo ya msingi sana kwa maisha yetu ni kutoa vitu vyenye thamani. Sisi hatutoi katika wingi, tunatoa katika ubora. Na nimefundisha kanisani, nimesema tuache dhana ya kwamba mbona sina. Kile ulicho nacho sehemu yake bora, sehemu bora. Na Mungu anajua. Siku moja kulikuwa na mama mmoja alienda na senti 2. Na senti 2, ile senti 2 sio kubwa, ni bora. Kwanza ndio kitu cha muhimu alichonacho, na ndio akiba yake, ndio hazina yake. Alichukua katika hazina yake ambayo anajua hapo angekula, ambayo anajua hapo angeishi. Na Mungu hushuhudia mioyo, na Mungu hushuhudia kile tunachokitoa. Kwa nini Mungu anamkataa Kaini? Moyo wa Kaini ulipinda, ulikaa kinyume cha Mungu, ulikaa kinyume cha sadaka, ulikaa kinyume cha dhabihu zile. Mungu akamwangalia akajua huyu ana shida. Mungu amwangalia akajua huyu ana shida. Lakini wakati alipokwenda kutoa ile sadaka, Mungu alimkataa, akamkatalia na sadaka. Alikasirika na aliendelea kuongeza uovu. Watu wote wasiotoa huchukia na huongeza uovu juu ya nafsi zao, na hata kuvuta hukumu ya Mungu. Mtu huyu Kaini alivuta hukumu ya Mungu juu ya nafsi yake na kizazi chake. Mungu alimkataa, na aliposubutu kufanya kinyume kubwa, akafanya mauaji, Mungu hakufanya agano na yeye. Mungu alimleta Seti katika nchi. Hata mtu mwenye jeuri katika kanisa anayechukia sadaka hamsumbui Mungu, atamsumbua mchungaji asipojifahamu. Lakini mwisho wa siku pia yule mtu atahesabiwa kuwa si kitu, na mahali pake atakuja mtu mwenye nguvu, mtu mwenye haki na moyo mnyenyekevu. Sisi hatumtumikii Mungu kwa sababu tunapenda, ni kwa sababu tumeitwa na Mungu. Na tunafanya kazi hiyo kwa furaha, kwa sababu tungeitwa na shetani tungekuwa tunatembea na vibuyu vya kiganga vya kipumbavu tu. Lakini leo hii sisi tunatembea na Biblia, tunahubiri neno la Mungu, tunaenda huko na huko tukihubiri habari za ufalme wa Mungu. Sisi ni watu wa thamani sana. Ndugu zangu wapendwa, angalia hii sadaka tatu ya mwamini, kama ilivyo sadaka tatu muhimu kuu ya Ibrahim. Sadaka ni wakili mkuu. Sadaka itakutetea, itakusemea mbele ya Mungu. Watu waliotetewa na sadaka, niliwaeleza hapo nyuma, niliwaambia watu hawa sadaka iliwatetea. Mama Mshunami sadaka ilimtetea. Tuliona sadaka.
Na Habili ni baba wa imani kwa sababu ni baba wa kwanza wa imani kwa sababu ya sadaka. Ibrahimu ni baba wa mataifa kwa sababu alitoa kuliko na nguvu na utendaji wa kazi ya sadaka. Sadaka hushuhudia mioyo yetu ilivyo tayari kwa Mungu. Sadaka hushuhudia jinsi tunavyompenda Mungu. Sadaka ni wakili mkuu. Sadaka si tu kutushuhudia, lakini kututetea. Kututetea. Zile baraka zitupasazo sisi kuwa nazo, sadaka zinatutetea. Mungu anaapa kwa ajili ya sadaka ya Isaka. Mungu anamwambia nitakubariki, nitakukuza, talikuza jina lako, hukunizuilia mwanao wa pekee. Sadaka itabaki kuwa kitu cha pekee, na hakuna wakati Mungu alifanya agano bila sadaka, na hakuna wakati Mungu alisimama na mtu bila sadaka, na hakuna wakati wowote ibada ilifanyika pasipo sadaka. Sadaka ni kitu cha pekee cha maana kwenye maisha yako. Hebu Mungu akubariki, uanze kufikiria kwa mapana. Ukiangalia sadaka ya Ibrahim, uangalie kujitoa kwako binafsi. Ukiangalia tohara, angalia fikra zako zilizojaa mgandamizo, zitairiwe, uwe safi, utakaswe, ili upate karama na vipawa, utumikie Mungu kwa uhuru. Ukiangalia Isaka, sadaka ya Isaka, angalia vitu unavyotoa vimebeba thamani kiasi gani. Hata kama hatuwezi kutoa mtoto, basi tubebe vile vyenye thamani ambavyo vina hadhi, vinashuhudia mioyo yetu kumwabudu Mungu. Tusiende tukaenda kuabudu Mungu huku tumeacha vitu nyuma. Hiyo ni mbaya sana, na hiyo inaleta laana wala sio baraka. Mungu awabariki. Mungu alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Shukuru Mungu Mwenyezi, Baba mwenye nguvu. Bariki kipindi chetu kitakachoendelea katika siku zijazo. Bariki neno hili, wabariki wote waliosikia neno lako. Bariki serikali yetu na kila mmoja mwenye kupokea neno hili, umsaidie katika jina la Yesu.